Huu mradi umezalisha ajira nyingi sana. Kwanza kwa ajira kwa makampuni ya Tanzania. Kuna makampuni mengi sana hapa ambayo yanafanya kazi ya Kitanzania. Kampuni ya nje ambayo inafanya kazi ni kampuni moja tu inaitwa Sinohydro ambayo ndio anajenga hizi kuta za bwawa. Lakini kazi zingine zote zinafanywa na kampuni za hapa Tanzania. Tuna zaidi ya kampuni 20 ambazo mpaka sasa hivi zimepata ajira, lakini kadri tunavyoendelea, huu mradi ni wa miaka 3. Kwa hiyo kampuni bado zitaajiriwa kulingana na kazi zitakavyokuwa zinaendelea kama zilivyopangwa. Lakini zaidi sana vifaa mbalimbali vya mradi ikiwepo simenti, nondo, vyakula ambavyo vitatumika kwa watu wanaofanya kazi hapa, vyote vitapatikana hapa Tanzania. Kwa hiyo ni ajira kwa Watanzania. Lakini isitoshe, mabenki pia yamepata kazi kama benki ya CRDB, benki ya Stanbic, kuna benki ya inaitwa United Bank for Africa. Wao pia walitoa garanti ya malipo ya awali ya mradi huu. Lakini vile vile Stanbic imeweza kufaidika kwa sababu huyu Sinohydro ana account kule kwa ajili ya malipo yake. Kwa hiyo tuone kwamba benki za Tanzania zimefaidika. Lakini vile vile Watanzania moja moja wamefaidika kwa kupata ajira kama nilivyosema. Kwa hiyo kwa ujumla mradi una faida kubwa sana. Kwanza ajira, lakini utakapokamilika umeme wa uhakika, lakini vile vile mafuriko yaliyokuwa yanatokea hapo mwanzo kule chini au refuge mpaka kwenye bahari yatakuwa yamedhibitiwa vizuri sana, kwa sababu maji tutakuwa tumeyazuia kwa ajili ya kuzalisha umeme, lakini mengine tunaruhusu kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Lengo ni kwamba walioko juu ya hili bwawa watakalojenga watumie maji vizuri, lakini sisi tuyatumie vizuri, walioko chini watumie vizuri kabla hayajaenda baharini. Hayo inaitwa matumizi endelevu ya hii rasilimali ya maji. Hilo ndio kubwa sana. Kwa hiyo tunachoomba ni mikoa 10 ambayo inazunguka eneo hili la mradi watusaidie sana, viongozi wa mikoa hiyo watusaidie katika kulinda vyanzo vya maji ili maji haya yatumike vizuri juu kule kwa shughuli mbalimbali, kwenye bwawa tutumie kwa ajili ya kuzalisha maji, lakini kule chini pile vile vile wanaotumia maji kwa umwagiliaji na kazi zingine waweze kutumia haya maji vile vile. Tunatekeleza ndoto ya baba wa taifa ambayo ilianza miaka 1960, na ukiangalia kutoka 1960 mpaka leo ni miaka ya kutosha, unaongelea takriban miaka 60. Kwa hiyo tunapotekeleza hili, kwanza ni heshima kwa nchi, lakini vile vile tunahakikisha kwamba nchi yetu tunaipatia umeme wa uhakika wa bei nafuu ambao kila Mtanzania ataumudu, na tutaachana na kutumia vyanzo vingine vya nishati. Tutakuwa tunatumia hii nishati nafuu dunia nzima.
Kwa utangulizi wangu, kwanza kwa kutoa pongezi nyingi sana kwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwanza kwa kuthubutu kuweza kutekeleza mradi huu. Kama alivyosema mratibu, mawazo ya mradi huu yanaanzia miaka ya 60. Lakini tumepita awamu nyingi, tumepita awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, mpaka kufika hii awamu ya tano ambayo sasa imekuja kurealize mradi huu. Sasa miradi mikubwa kama hii ambayo inachukua pesa nyingi, kama mnavyofahamu, mradi huu utagharimu kiasi cha dola za Kimarekani ni bilioni 2.9 ambazo ni sawasawa na trilioni 6.9 za Kitanzania. Ni hela nyingi sana. Sasa kwa kutekeleza mradi huu kwa kutumia vyanzo vya ndani bila kuteteleka, bila kuanza kutafuta ufadhili kutoka kwa watu wengine, hiyo ni ishara kubwa jinsi ambavyo viongozi wetu ambao tunao sasa hivi wanaweza kuwa na uthubutu. Na uthubutu wao huo unajitokeza na unajionyesha pale ambapo malipo ya mkandarasi yamekuwa yakilipwa kwa wakati. Tulilipa advance payment kwa wakati, tumekuja kulipa malipo ya kwanza, wanaita interim payment certificates namba 1 tulilipa kwa wakati. Tumekuja kulipa interim certificate namba 2 kwa wakati. Hivi sasa hivi tuna process interim certificate namba 3. Hiyo yote ni kwamba kwa miradi mikubwa ambayo inahitaji pesa nyingi, kama inapata pesa, inapata malipo kwa wakati, utaona zile activities za ujenzi zinaweza kwenda bila kuwa na matatizo yoyote. Na kama alivyosema mratibu, maeneo mengi yale muhimu kwenye mradi hivi sasa kazi zimekwishaanza. Tumeshaona wenyewe kwamba sasa hivi hapa tunapozungumza ni mahali ambapo tunajenga ule mtaro wa kuchemsha maji, huko kwenye hatua za juu kabisa kwenye ujenzi. Tumetoka kule chini tumeona maeneo ya kuchemsha maji vile vile kwenye adit, lakini sasa hivi tutakwenda vile vile kwenye eneo la powerhouse. Maeneo yote yale muhimu kazi zinaendelea. Na hii yote ni kwa sababu gani? Kwanza mkandarasi analipwa kwa wakati, kila kitu kiko in place na mradi unakwenda vizuri. Kama mnavyokumbuka miaka ya 70 au 80 hapo tulipata matatizo makubwa ya kutegemea vyanzo vya aina moja vya umeme. Tulikuwa tunapata umeme kutoka kwenye vyanzo vya maji peke yake.
Lakini serikali ikafanya juhudi kubwa ikatekeleza miradi mingine inayotokana na umeme wa gesi. Lakini ukiangalia umeme wa gesi pamoja na umeme wa maji, chanzo kimoja hapo ambacho kina bei ya umeme ambao ni gharama nafuu, pamoja na kwamba investment cost yake ni kubwa, ni umeme wa maji. Kikubwa ni kwamba baada ya ukiangalia installed capacity ambayo tunayo sasa hivi ni 1.6 giga. Lakini baada ya utekelezaji wa mradi huu tunategemea kuwa na umeme utaongezeka kwa kiasi cha takriban 2.1 giga. Sasa umeme mwingi namna hii ukija kwa wakati mmoja, kwanza utatusaidia kuwa sasa na mipango endelevu. Kwa maneno mengine, hatutakuwa tunapanga tukiwa ni watu wenye njaa, tunapanga tukiwa na umeme wa kutosha na umeme wenye gharama nafuu, hivyo kutuwezesha sasa kuendeleza vyanzo vingine vya maji. Na hivi tunavyozungumza tayari mipango iko mbioni kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi mingine ambayo itaweza kutupatia umeme wenye gharama nafuu, kwa mfano Uhuji, Rumakali, Kakono pamoja na Malagarasi. Miradi hiyo ikichanganywa pamoja, tukiiendeleza, tukichanganya sasa na vyanzo vingine, kwa mfano kuna upepo, kuna geothermal, kuna umeme wa sola, kuna umeme wa unaotokana na makaa ya mawe. Vyote hivyo vikitekelezwa sasa vitakuwa na hiyo generation mix ambayo itatufanya sisi wa Tanzania tuone umeme wa uhakika na kutokurudi tena nyuma kule kwenye kutumia umeme unaotokana na majenereta. Majenereta itakuwa ni historia na sidhani kama itakuja kurudiwa tena katika nchi yetu. Kubwa zaidi ni kama alivyoongelea mratibu. Kwanza ni vile vyanzo vya maji huko juu kwenye mikoa 10 ile ambayo ameisema. Ni muhimu sana sana kule ambako maji yanatoka, basi kule maji yaangaliwe vizuri, mtu atumie maji yale ambayo hayatumii hayaruhusu yaendelee kwenye mto ili aweze kufika kwenye mradi na ili mradi uweze kupata chanzo cha nishati kwa ajili ya kutembeza mitambo yetu ambayo tutakuwa tumefunga.